Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwilo Media, leo nimekuleta nyumbani, nimekuleta katika asili halisi ya Waha. Kuna stori nyingi utazipata kutoka kwa wazee wetu, wazee waliotangulia, wazee wenye umri na wale wazee ambao wameweza kusimuliwa vitu vingi sana kabla yao wao. Hapa nyuma yangu kama unavyoona hapa kuna nyumba. Hii ni nyumba ambayo wazee wetu walikuwa wakiishi. Ni nyumba ambayo iliandaliwa kwa mfumo wa kipekee. Hivi ilivyo haina uwezo wa kuingiza maji, haina uwezo wa kufanya hitilafu ya chochote. Lakini nyumba hii pia ndani yake ni nyumba ambayo iliandaliwa kwa joto la kutosha, ambapo inaingiza joto la kutosha na yule aliyoko ndani hawezi kupata baridi ya kutosha. Nisiwe na mengi sana ya kukuelezea. Hapa niko na mzee wangu, mzee ambaye atatufafanulia nyumba hii waliweza kuijenga kwa namna gani, iliandaliwa na vitu gani. Karibu mzee wangu, utatuambia majina yako na pia utatuelezea moja kwa moja nyumba hii ni namna gani ambavyo mlivyokuwa mnaweza kuitengeneza. Karibu.
Nashukuru. Mimi jina langu halisi naitwa Karume. Hili jina nimepewa na baba na mama. Sababu ya kuitwa Karume, mimi wakati nimezaliwa, watoto wengine kawaida yake huwa wanalia, lakini mimi sikulia hata siku moja, karibu wiki nzima. So umekuja hapa kwenye hii nyumba, nataka nikueleze nyumba hii jinsi inavyojengwa. Cha kwanza, unatayarishwa uwanja. Baada ya kutayarishwa uwanja, mtu analala mrefu, anafanya mguu hivi, ananyosha kabisa ili kupima ile nyumba. Unataka nyumba kiasi gani au sijui. Kama unataka ya kiasi, unaweza kumchukua mtu mrefu akafanya mara moja, lakini kama unataka wawili, una nani kubwa zaidi, unaweka moja na nusu au mtu mzima mara mbili. Ndio inasimikwa mti pale katikati pale, inafungwa kamba. Kisha fungwa kamba itazungushwa kule juu imefungwa mti, itazungushwa itazungushwa itazungushwa, itatokea pale pale umeandika kama alama O.
Oh.
Ukishafanya vile, inachukuliwa miti ya mianzi, zaidi ilitumika mianzi. Wanachukua kitu fulani wanachokiita mkamiro, sijui kwa Kiswahili watakiitaje. Basi watakuwa wanashindilia, tunaita kukamira, wanashindilia wanashindilia, baadaye wanaweka ile miti, wanaweka miti, wanaweka miti, wanaweka miti, wanaacha mlango. Baada ya hapo wanaweka makoma haya, tutayahitaji haya koma.
Ni kama miti tu, ni fito.
Ni fito Fito za kuzunguka, wanaacha mlango. Baada ya hapo wataitengeneza vizuri kwa kamba. Baada ya kuitengeneza vizuri kwa kamba, basi kinachofuata inatafutwa majani. Huwa amesha tafuta majani huko miganda karibu labda mizigo zaidi ya 30 50. Basi kulikuwa na ujamaa, sio kama alikuwa anaijenga peke yake. Siku akitaka kujenga, basi wanaitwa watu, walikuwa wanaitwa mara mbili. Siku ya kutayarisha uwanja na nani hii na fremu yenyewe ya nyumba ni siku nyingine, siku ya kuwezeka ni siku nyingine. Bado ujamaa huo huo unafanya kazi. Basi baada ya hapo ikisha jengwa ile nyumba sasa, ilikuwa ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya kulala baba na mama. Sehemu ya pili, kama ana mifugo, kulikuwa na sehemu ambayo inaitwa kama zizi hivi, anaweka pale. Sehemu ya tatu, kuna sehemu ilikuwa inawekwa special kwa ajili ya kuweka vyombo kama vile mitungi, sijui vitu gani ambacho kwa kia tunaita kiriri. Hivyo ni vitu vilikuwa muhimu. Bado kuna sehemu ambayo ni ya kupikia, kwa tunapika humo humo. Baada ya hapo basi unatengeneza kitu kingine tena cha kukaushia kuni ambacho kinaitwa lusenge. Unaweka kuni mle, kwa hiyo moto uko chini, kuni ziko juu. Siku ya siku ukiona tu kwamba mama anachukua kuni pale, anaweka jikoni, kuni zinaendelea kupata joto, nyewe wenyewe mnaendelea kupata joto.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa na hii nyumba ndivyo inavyojengwa hivyo.
Na hivyo vyote ulivyovitaja katika nyumba hii, umetaja vitu vingi sana, kuwa na kichanja kwa ajili ya kuweka kuni, umetaja kuwa na kichanja kwa ajili ya kuweka vyombo, umetaja pia kuwa na sehemu ya kuweka kama zizi ndani ya nyumba hiyo hiyo moja. Yes, na nyumba hii kwa jinsi ninavyoiona ni nyumba ambayo ni ya majani na imezekwa kwa majani, lakini nikichungulia ndani yake kuna jiko ambalo mnakoka kwa kutumia kuni. Je, kuni zilikuwa hazina uwezo wa kupanda juu na kupandisha moto kwa ajili ya kuunguza nyumba hii kwa sababu yenyewe ni majani?
Ni kwamba kina mama na watoto walikuwa wote ni waangalifu, isingekuwa yani ingetokea tu kwa bahati mbaya, lakini sio kawaida. Na ikionekana hivyo, we mama ulihesabika kama mtu mzembe sana na ungelaaniwa kama vitu vingeharibika humo.
Tukitazama pia labda kwa hali ya kawaida kwa nyumba hii jinsi mlivyokuwa mkijenga kwa kipindi hicho, kulikuwa hakuna nyumba zingine ambazo labda zilikuwa zikijengwa. Tukitazama hasa katika mikoa tofauti na mkoa huu wa Kigoma, tukitazama mikoa mingine unakuta wameweka nyumba zao huku wakiwa wametupia udongo, yani tope. Wamezitengeneza kwa tope. Je, ninyi kwa wakati huo haikuweza kutokea kuwa na nyumba za aina hiyo?
Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa haipo, isipokuwa baada ya maingiliano wageni kuingia ingia na watu kusafiri. Walipokuwa wamesafiri labda kwenda Manamba na nini, wakiona mambo huko yalivyo, wakirudi huku wanasema na sisi tunaiga kama ilivyokuwa kule. Ndio zikaanza banda, nyumba ambazo tuliziita banda za miti. Nazo vile vile hizo banda ni kusimika miti na kuweka fito na kukandika kwa udongo, lakini juu bado majani. Tulikuwa tunaweka majani. Ndio.
Ni kitu gani kingine ambacho kwa wakati huo kiliweza kutokea ambacho kiko ndani ya kichwa chako kama sehemu ya kumbukumbu kinachoweza kutukumbusha hasa juu ya nyumba hizi, tukiachilia haya yote ambayo umeelezea kwa sasa?
Mbali ya hiyo nyumba kama hii unaiona ina mlango, sio kwamba ilikuwa inalala hivyo hivyo. Kulikuwa na mlango ambao unatengenezwa kwa miti vile vile na kamba ambazo unaita migongo. Hiyo milango tulikuwa tunaita urugi. Ulikuwa ni mlango wa miti unatengenezwa kabisa vizuri. Ndio.
Kulingana na wepesi na ulaini hasa wa majani haya kwa wakati huo, hasa tukichukulia zama hizi tulizonazo, kwa wakati huo kulikuwa hakuna uwezekano labda wa wezi kuja kutokea, kuvunja, kuingia kwa ajili ya kuiba vitu vile ambavyo umetunza ndani ya nyumba yako. Kwa wakati huo vipi, ilikuwaje?
Kwa kipindi hicho nidhamu ilikuwepo na wezi walikuwepo, lakini wizi walikuwa sana sana wanafuata wale wenye mali, hasa ng'ombe. Mambo madogo madogo kama ya kuiba maharage na nini yalikuwa sio sana, na wala uaminifu ulikuwepo tu kwa wastani, tulikuwa hatuibiani sana kwa sababu watu walikuwa na nidhamu sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kupata maelezo kutoka kwa mzee wangu, hii ni nyumba ya asili, asili ya Buha, asili ya Waha, na asili ya Waha halisi iko mkoa wa Kigoma. Hapa kuna mengi tutakwenda kuyajua kutoka kwa mzee wetu, atatuelezea vingi vilivyopita kwa wakati huo. Na sasa hapa tunakwenda kwenye kitovu chenyewe kwamba asili ya Waha ni watu wa namna gani. Mzee wangu, Waha ni watu wa namna gani na kwa nini hasa Waha waliweza kuitwa Waha hasa hapa kwetu Buha?
Waha wameitwa Waha kwa sababu moja. Wakati wazungu wanakuja kutafuta na kufanya tathmini yao, Muha yeye alikuwa anasema tu nduwaha. Wewe ni nani? Lugha hiyo haielewi, anasema nduwaha.
Waha nyene.
Nduwaha ene. Matokeo yake yule kwa vile naye ni mgeni sana, lugha haielewi, sema Waha hao. Akatamka hilo neno. Mpaka leo tunaitwa Waha Waha.
Na kuna kingine chochote ambacho mzee unaweza kutuelezea hasa kwa asili ya Waha, mambo yaliyoweza kutokea kwa nyakati hizo ambapo kwa sasa hayapo kama ilivyokuwa huko nyuma?
Mambo yapo mengi tu kulingana na utandawazi ambao mnautumia nyinyi vijana kwa sasa hivi. Kuna mabadiliko makubwa. Cha kwanza, kijana unapokuwa nyumbani, ukikua, awe msichana awe ni mama awe ni kijana mwanaume, usingeweza kwenda kuoa tu mahali popote bila kuuliza wazee.
Wazee ndio ulikuwa kama ukipata binti unamchumbia, unamwambia bwana, nimechumbia mahali fulani kwa fulani. Sasa cha kwanza kuna kitu kinaitwa ukoo. Mkoa huu wa Kigoma una koo mbalimbali. Tuna Wakimbiri, tuna Wanyongozi, tuna Wazigaba, tuna Wasuka, sijui yani mengi zaidi ya koo zaidi ya 50 au hata 60. Sasa ukimpenda yule msichana unamwambia mzee kwamba mimi kuna msichana fulani nimemwona anatoka kwa fulani. Yule mzee anajua tu kwamba ni ukoo gani. Ilikuwa ni mwiko ukoo kwa ukoo kuoana. Huwezi kuoa katika ukoo wenu. Akishasikia tu kwamba huyu ni Mnyongozi, anajua huyu ni ndugu yangu. Ukisikia kwamba huyu ni Mlagani, huyu ni ndugu yangu. Lakini baada ya maendeleo kuendelea kuja, watu ndio wameanza kukiuka miko, lakini siku za nyuma haikuweza, isingeweza kutokea hivyo.
Na ilikuwa inatokea nini hasa kijana hasa pale anapoweza kuwa amejiamlia maamuzi yake mwenyewe bila kufuata zile sheria au masharti ya kifamilia?
Kwa kipindi hicho wala isingewezekana. Baba kisha sema ulikuwa we mtoto lazima utii. Isingewezekana kujiamulia.
Utaweza kupata historia mbalimbali za kuhusiana na Mwami Ntale. Mwami Ntale ni chifu wa kwanza wa kike aliyeweza kutawala katika himaya ya Buha. Utapata vitu vingi sana. Hii ni Ntwilo Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kukutana na vitu tofauti tofauti na kuletea vitu vikali. Nyuma ya kamera yupo Mayani the Great. Jina langu mimi naitwa Joel Mgereza na hii ni Ntwilo Media. Karibu.